Tuko na kichwa cha ujumbe ambacho ni ujasiri. Mwangalie jirani yako, mwambie ujasiri.
Ujasiri.
Mwambie ujasiri.
Ujasiri.
Siku ya leo Mungu anaenda kukubariki na atakubariki kwa njia ya ajabu, na shetani hataweza kufanya chochote.
Amen.
Maana hana uwezo katika maisha yako. Amen.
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 Kitabu cha Waibrania mlango wa 10. Kitabu cha Waibrania ni kitabu ambacho kimeandikwa na watu tofauti tofauti, na ingawa haswa pale mwanzo kama fungu la pili na fungu la tatu inaelezwa ikionekana kana kwamba ni Paulo mtume ndiye ameandika hicho kitabu cha Waibrania, na hicho kitabu cha Waibrania kiliandikwa mwaka wa 65 baada ya kufa kwake Yesu, 65 AD, na kinaonekana kunakilika vizuri katika mwaka wa 90 baada ya kufa kwake Yesu. Na kitabu hiki kiliandikiwa Waebrania. Waebrania waliandikiwa ujumbe huu kwa sababu ya ile hali waliokuwa nayo ya kuabudu miungu, ya kwamba hawakuelewa kuabudu Mungu ni kwa njia gani. Waliabudu Mungu ambaye ni miungu, vitu ambavyo walivichonga. Hata baada ya hapo Paulo akawa ameenda mahali akaona mahali pameandikwa kwa Mungu asiyejulikana, na akawaambia kwamba huyo Mungu wenu ambaye mnayemwabudu asiyejulikana, na kwa sababu alijua ni miungu, ikabidi akabiliane na wao kulingana na ule ufahamu wao kwa Mungu asiyejulikana. Akawaambia, sasa nimewaletea huyo Mungu ajulikane, maana sasa mlikuwa hamumjui. Jina la Bwana lipewe sifa. Waebrania walikuwa ni watu ambao ni watu wazuri kama mimi na wewe, lakini tabia walizozigeukia zilikuwa ni tabia za ajabu katika kuabudu Mungu wao, ambao waliacha kuabudu Mungu wa kweli na wakafuata hali zisizompendeza Mungu wala kumcha Mungu. Na kwa sababu maandiko haya yananena nami na wewe siku ya leo, yanataka kubadilisha hali yetu ya mtazamo wa maisha wakati tunakokotwa na hali za kimaisha za kila siku. Ndio unasikia mmoja wetu ameshuhudia leo ya kwamba ameamka, lakini anasikia uchungu. Anasikia nini? Uchungu. Chungu uko katika koo, pengine anasikia hasira. Wakati unakumbwa na mambo kama hayo, unaweza kosa matumaini na ukakosa pia ujasiri katika maisha yako ya kawaida. Amen. Kitabu cha Waebrania mlango wa 10 fungu la 35 na 36. Bwana asifiwe. 35 na 36 inasema hivi. Waebrania 10:35 na 36 inasema hivi: basi msiutupe ujasiri wenu. Bwana asifiwe. Imesemaje? Basi msiutupe ujasiri wenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujasiri ni hali ya kutenda jambo fulani ama kufanya shughuli fulani bila uoga. Huo ndio unaitwa ujasiri. Lakini unaweza kukosa ujasiri ukawa muoga wa kutenda hali fulani ama jambo fulani. So ule uoga ukikuingia, hautakuwa mjasiri katika kutenda.
Maandiko yanawaambia Waebrania wa wakati ule kisema hivi: basi msiutupe ujasiri wenu. Hapo mbele part B inasemaje? Kwa maana una thawabu kuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujasiri ni hali ya mwanadamu kuwa na uwezo wa kufanya jambo bila kuogopa, na ikiwa ni kinyume na ujasiri ni uoga. Unaweza kukosa kufanya jambo kwa sababu unaogopa utalifanya litoke vibaya ama utalifanya liharibike. Unakuwa na ujasiri wa kulifanya lile jambo ama kulitenda, na matokeo yake yanaweza kuwa mazuri ama mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko haya yanaongea na Waebrania wa wakati ule likisema kwamba katika verse 34, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani unakubali kwa furaha kunyang'anywa mali yako, ukijua ndani ya roho yako una mali ya thamani ambayo inadumu. Uone hiyo inashangaza. Mtu kwa furaha anakubali kunyang'anywa mali yake kwa furaha. Huo ni ujasiri. Usione kana kwamba mtu ni mjinga wakati unamnyang'anya na anakuangalia. Ukampokonya kitu mtu anakuangalia tena ana raha zake, ukamnyang'anya tena anakuangalia na ana raha zake. Unapaswa kujiuliza swali, ni kama ukamkute mtu alafu anza kumgombeza, alafu mpiga ngumi ya kwanza akuangalie, umpige ngumi ya pili akuangalie, upige ya tatu mikofi tena kali sana kwa nguvu zako zote, hata uumie wewe. Na huko anafanya nini? Mwisho utafanya nini? Utasimama hapo na ulizo, utafanya nini mwisho?
Nakimbia.
Mbona mnaniangalia kana kwamba muelewi? Utafanya nini?
Toroka.
Umefukuzwa ni nani? Ni uoga ndio umekufukuza. Bwana asifiwe. Sasa tunaambiwa ya kwamba basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Jambo ambalo unalolifanya kama ni jambo zuri na una ujasiri nalo na matokeo yake ni makuu, basi hupaswi kuvunjika moyo. Bwana asifiwe. Ujasiri unaweza kuondoka ndani yako, lakini haipasi ujasiri uondoke, maana ujasiri ukiondoka pataingia uoga. Unaweza kunyang'anywa ujasiri na nini? Ugonjwa. Ni kweli? Amen. Ugonjwa unaweza kunyang'anya ujasiri. Umasikini unaweza kunyang'anya ujasiri. Kuchukiwa ama kukataliwa kunaweza kunyang'anya ujasiri, na umasikini pia unaweza kunyang'anya ujasiri. Japo nasikia kuna maskini jeuri. Ujeuri si ujasiri. Wapendwa, hapo tutofautishe. Kuna tofauti kubwa ya ujeuri na ujasiri, na tusipotofautisha tutafanya makosa, kufanya jambo baya tukidhani ya kwamba tunatenda yaliyo sawa, kumbe tunaadhibu maisha yetu wenyewe. Unaweza kunyang'anywa ujasiri na hali ya dhuluma, umedhulumiwa, ukaumizwa moyo, ukavunjwa moyo, ukasikia uchungu, ukanyang'anywa ujasiri. Lakini heri wote wanaomkimbilia Yesu wakati wanapata shida, maana wanapata jawabu la maisha yao.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Jawabu la kweli la maisha.
Linapatikana ndani ya Mungu, na kwa sababu Mungu alimtuma mwanawe Yesu Kristo, alimtuma ili watakaomwamini wasipotee, bali wawe na nini? Katika nani? Yeye huyo Yesu. Amen. Kwa hivyo hatupasi kuutupa ujasiri wetu, maana una thawabu kuu. Thawabu ni nini? Thawabu ni malipo. Thawabu ni malipo mazuri baada ya jambo kutendeka. Jambo umelitenda, unangoja malipo. Bwana asifiwe. Kwa mfano, pesa ni malipo unayoyapata baada ya wewe kusuluhisha shida ya mtu, unapata pesa, unalipwa. Pesa ni mfano wa thawabu. Wakati umefanya jambo zuri, ukatatua shida ya mtu, ukaondoa shida ya mtu, ukapata thawabu. Bwana asifiwe. Basi nataka tuelewe jambo hili: kumcha Mungu, kutumikia Mungu, kujitolea kutumikia Mungu, kujitolea kuomba Mungu kunasababisha wewe kuwa na ujasiri. Bwana asifiwe. Mambo ambayo yanasababisha ujasiri uondoke ndani yako ni moja, dhambi. Ni nini? Ni nini? Dhambi. Angalia jirani yako, mwambie dhambi itaondoa ujasiri ndani yako, kwa sababu maandiko anasemaje? Na tukikaribie kiti cha rehema, kiti cha neema kwa ujasiri, ili tukapate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. So wakati tunakaribia kiti cha neema na hatuna ujasiri, hatutaomba, na tukiomba hatutaomba kwa imani na hatutaomba kwa ujasiri, na hatutapata kile tulikuwa tunataka. Lakini tunaposongea kiti cha neema kwa ujasiri, tunapata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tuangalie verse 36. Inasema nini? Maana mnahitaji saburi. Sasa nataka usikize vizuri sana. Ukiwa na ujasiri, usikose kitu ambacho kinaitwa saburi. Saburi tafsiri yake nini? Subira. Angalia mwenzako mwambie subira.
Subira.
Ukiwa na ujasiri, usikose subira. Maana unapokuwa na ujasiri alafu ukakosa subira, baadaye ujasiri huondoka, pakaingia uoga, kwa sababu hauna kitu kinachoitwa subira. Kwa hivyo maandiko anasemaje? Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu, mpate ile ahadi.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Lakini nauliza, kuna mtu ananielewa? Lakini Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Mguse jirani yako, muulize, wewe unaelewa wewe
Amen.
ama unasinzia? Ukiona mtu ameekelea mkono kwa kichwa, mwambie I am sorry. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maandiko anasemaje? Kwa maana mnahitaji saburi, ili mkiisha kuyatimiza ama kuyafanya mapenzi ya Mungu. Unajua, wakati ujasiri tuko nao wa kufanya mema, wakati tuko na ujasiri wa kutenda yale yanayompendeza Mungu, huo ujasiri haupasi kufifia, basi tunapaswa kuwa na saburi ya kungoja ile thawabu, huku tukiendelea kutenda mema pasipo kuchoka. Na baada ya hapo, maandiko yanasema, na mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu, mtafanya nini?
Yes.
Mtaipata ile ahadi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wana wa Israeli waliahidiwa, wakaahidiwa kurithi nchi. Nchi gani? Nchi ya Kanaani. Na wengi walipofika njiani, baada Kumbuka vitunguu walivyokuwa wakivikaanga kule Misri. Maana unajua ukitaka kukaanga chakula kiwe kitamu, ni nini jawabu? Nini inafanya ile chakula iwe tamu kikaanga? Si ni kitunguu peke yake? Ingawa ngine anapiganga na kitunguu saizi hii, alafu anajifanya ati amekaanga. Wacha madogotania. Weka kitunguu vizuri kwa chakula. Kula chakula tamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. No, amen hapo ni chache. Amen ni chache. Inaitwaje ile chakula ambayo haikuiva vizuri? Inaitwaje? Mashendea. Ni hayo madhogodhani. Mashendea. Na wengi wana raha nayo. Hata maisha ya mtu anaweza kuwa mashendea kama hakuyapanga vizuri. Maisha yako wapaswa kuyapanga, maana maisha ni yaende hatua baada ya hatua, ukiwa na subira ya kufaidika kule unakoelekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza fanya maisha yako yakawa mashendea, yakaharibika, watu wakashindwa ni mchanganyiko wa vitu gani. Mara unakashifa hii, unakashifa hii, unakashifa hii, unakashifa hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru kuna kijana aliniita akaniambia, "Pastor, nataka kuoa." Na aliponiambia nataka kuoa, nikamwambia kuwa na subira. Bwana asifiwe. Kuwa na nini? Kuwa na nini? Subira. Maana maandiko yanasema kwamba mnahitaji kuwa na subira, maana mkiisha kuyatimiza mapenzi ya Mungu, mtaipata ile ahadi. Huwezi pata tu mzazi wa kijana, mzazi wa msichana ukamwambia, "Nimependa mtoto wako." Unaweza? Ukiona mtu anafanya hivyo ni mwendawazimu na ataenda kuua mtoto wako. Chunga. Kuna njia za kijana kwenda kwa wakwe, na hawezi kanyaga hapo, maana ni laana, bila sheria zinavyopaswa kufika kwa njia inayostahili. Huwezi enda kijana ujipeleke kwa msichana, sema, "Nimekuja nataka." You cannot. Hata Isaka alipotaka mke, kulitokea nini? Si mzee alitumwa? Mbona hatuelewani? Si mzee alitumwa?
Ndio.
Huwezi jipeleka kijana kwa akina msichana, ama msichana basi atokezee aje aambie baba yake, "Sasa nimepata kijana anataka kunioa." Hakuna kitu kinaitwa namna hiyo. Kuna protocol ya kufuata mtu akitaka kuoa ama kuolewa. Mwangalie jirani yako, mwambie, "Fungua akili yako vizuri." Ndoa si kitu ya mchezo. Ndoa ni mauti na uzima. Mbona hatuongei hapo? Mnaniangalia kana kwamba mmeona mambo. Ndoa ni mauti na uzima. Na ukishikana na mtu umeshikana na yeye, hakuna kuachana mpaka kufa. Na unapatiwa cheti cha ndoa kabla hujafanya hiyo ndoa. Kumaanisha unaenda kufanya masomo huko na huko ushafuzu. Ngea ni ya mbele, si ya nyuma. Kuna gear reverse kwa ndoa. Ati huyu tulikuwa tumekaa, nilisikia pastor mwingine akisema kwamba ni hata si mwingine, mnamjua ni Pastor Mgogo. Ati sasa ikiwezekana kijana na msichana wamependana, wapatiwe ruhusa wakae pamoja miaka mingapi? Miaka mingapi? 3. Ikiisha waitwe waulizwe, "Sasa mko tayari kuoana?" Utasema, "Huyu siwezi vumilia hii tabia. Achana na yeye." Sasa angalia, umekuwa scrap? Umekuwa scrap? Scrap. Na ole wako ukishikana na mwanaume ambaye si mwanaume wako, ni aibu. Niwapatie siri ya sisi wanaume. Niwape siri ya wanaume. Mbona hamuongei? Niwape siri ya wanaume. Msidanganywe na mwanaume yote. Wanaume hupenda mwanamke kwa siku 90, full stop. Sikia sasa, kama ulikuwa akili yako ni mbovu, uelewi kile nasema.
Mwanaume upenda mwanamke kwa siku ngapi? Siku ngapi? Baada ya hapo ndio utafute vile utapenda. Nakwambia ule ukweli. Mwanaume yoyote upenda mwanamke siku 90, zikisha ifike 91. Hehe. Shauri yako, utachekea chooni. Atakuwa anakuangalia hivi, anaona lidude hivi. Hivi anaona lidude hivi. Ndio sababu unashauriwa kufuata njia zinazopaswa ili upate mume ama mke kwa njia inayostahili, ili mnapotoka hapo mkaenda honeymoon, mwezi wa kwanza umeisha siku 30. Mbona mnaniangalia kana kwamba mnielewi? Mnapata honeymoon siku ya kwanza, mwezi wa kwanza siku ngapi? 30. Ya pili mkirudi mnakaa siku ngapi? 30. Zimefika ngapi? Mnarudi tena mwezi unaofuata pia mnakaa, zinaisha siku 90. Zikisha siku 90, wewe mwanamke usidhani kama wapendwa, wewe ndio utafute kupendwa. Tafuta, fanya juhudi zako. Ndio sababu maandiko yanasema, enyi wanawake, enyi wake, watiini waume zenu. Mbona hatuelewani? Mbona hatuelewani? Bwana asifiwe. Nimesemaje? Ah, akili zilikuwa haziko. Nimeona mnaangalia video. Zikiisha siku 30, wewe mwanamke utafute kupendeza mume wako ili mume wako adumishe ule upendo. Na ndio maana maandiko yanasema, enyi wake watiini waume zenu kama vile kanisa linavyomtii Mungu. Nanyi sasa, enyi waume, wapendeni wake zenu. Hakuna mahali kwa maandiko imeandikwa kwamba mwanaume atii mwanamke. Hakuna. Wewe unyenyekee mume wako, uonyeshe kutii, uonyeshe kunyenyekea, kama vile Yesu alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba, akashinda mauti. Baada ya siku 3 akatoka kaburini. Alidharau ile msalaba kupitia kwa kunyenyekea, ili mimi na wewe tupate kutolewa dhabihu ambayo ilikuwa ni mwili wa Kristo kufa pale msalabani, ili mimi na wewe tupate uponyaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kutafuta kufanya mapenzi ya mume wako ili yeye akuonyeshe sasa anakupenda. Ah, hamuelewi. Pastor, sasa umeleta topic ambayo sio. Ninaongea kuhusu ujasiri. Na nimesema ujasiri sio ujeuri. Ujasiri sio nini? Ujasiri sio nini? Ujasiri sio ujeuri. Maandiko yanasemaje verse 36? Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Wana wa Israeli walikumbuka vile vitunguu ambavyo walikuwa wakivila kule Misri. Wana wa Israeli walikumbuka zile watermelon, matikiti maji ambao walikula kule Misri. Wakakwazika, wakamwambia Musa, umetutoa kule kwa vitunguu, umetutoa kule kwa watermelon. Sasa sisi hapa umetuleta tukufe kwa kiu, umetuleta tukufe kwa njaa. Wakavunjika moyo. Hiyo ikawa kizuizi cha kwanza ambacho kiliwazuia watu wengi wasirithi nchi ya ahadi. Maandiko yanasema ya kwamba mkitii mtakula mema ya nchi. Kama sisi ni Wakristo, tunapotii, tunatii tukiwa tunavumilia, tukiwa na subira, tukijua ya kwamba siku ya mwisho parapanda itakapolia tutanyakuliwa, tutamlaki Yesu mawinguni. Amen. Haleluya. Lakini tunahitaji saburi, ili maana tukisha yafanya mapenzi ya Mungu tupate ile ahadi.
Kwani naongea na mtu mmoja ama wawili? Maandiko yanasema kwamba mnahitaji saburi ili mkishayafanya mapenzi ya Mungu mupate ile ahadi. Lakini watu wengi tunataka ile ahadi kabla hatujafanya mapenzi. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, muulize, wewe ni katika wale ambao mnapenda hii ile ahadi kabla hujafanya mapenzi. Hujafanya mapenzi ya Mungu, unataka hiyo ahadi ya Mungu ambayo amekuahidia. Unafikiri utapata hiyo ahadi? You cannot get it. You cannot have it. Huwezi pata ile ahadi. Huwezi pata kile ulichoahidiwa. Hata mtoto akiambiwa nenda ukae pale, nenda dukani nitakuletea biskuti, basi akishayafanya mapenzi ya kurudi na kukaa, biskuti atafanya nini? Ah, mbona hamuelewi kile nasema? Bwana asifiwe. Ama niko peke yangu humu ndani? Nauliza hivi, wale watoto ambao wakiambiwa kaa hapa, naenda dukani nitakuletea biskuti, wale wanaokaa ndio wanaletewa biskuti ama ni wale ambao wanafuata mwenye amewaambia wakae? Eh? Wale ambao wanakaa wanafanya mapenzi ya yule mwenye amewaambia wafanye nini? Wakae. Kwa hivyo subira inahitajika kuwa katika mahali pake. Subira inahitajika kupata nafasi. Subira imekosekana kwetu sisi Wakristo, hatuna subira. Na kama huna subira, usijidanganye. Kama huna subira, ile ahadi utaikosa. Kama huna subira, ile thawabu utaikosa. Bwana asifiwe. Maandiko yamesemaje? Yamesema verse 36, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Unajua mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu, mnahitaji saburi ili mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate nini? Tunaangaliana tu. Ehe, mnahitaji saburi ili mkiisha yafanya mapenzi ya Mungu mupate nini? Mupate nini? Mupate nini? Na Wakristo wengi wanataka ahadi, lakini kufanya mapenzi ya Mungu hawataki. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ya kwanza, kusoma Biblia ili ujue Mungu anataka nini. Amen. Ya pili, kutenda yale Mungu amesema katika hiyo Biblia. Ya tatu, kuomba. Lakini watu kuomba hapo, kuna watu ukiwauliza waliomba lini, hata chakula hawaombeangi, hawaombei chakula. Wao wakipata chakula twende, akipata hiki twende, akipata hiki twende. Lakini kufanya mapenzi ya Mungu kumeondoka kwetu, wapendwa. Mungu anaongea kuhusu ujasiri hapa. Ujasiri watu hawana katika kutenda mapenzi ya Mungu. Maana anasema nini? Anasema basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Unajua kitu kikuu ni nini? Kitu kikubwa. Msiutupe ujasiri wenu wapendwa. Usitupe ujasiri wa wewe kuja kanisani. Usitupe ujasiri wa wewe kusoma maandiko. Usitupe ujasiri wa wewe kuomba. Usitupe ujasiri wa wewe kutoa. Usitupe ujasiri wa wewe kusaidia. Bwana asifiwe. Kuna mambo matatu ambayo watu wanakosa kuyaelewa. Kuna vitu ambavyo ukivitoa ndio unaongeza. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo ukivitoa ndio unafanya nini? Ah, Bwana anaongea na watu wawili watatu. Kuna vitu ambavyo ukivitoa ndio unaongeza. Wacha nikupe ya kwanza, ya tatu utaitafuta mwenyewe. Ukilete nitakujalizia na thawabu. Bwana asifiwe. Tena kubwa ya kwanza, ukichimba shimo, ukilitoa mchanga, unafanya shimo lizidi kuwa mrefu. Mbona hatuongei?
Mrefu.
Inazidi kuwa Ukitoa mchanga unazidi kuwa shimo inazidi kuwa, na ukitoa
Mrefu.
Maandiko anasemaje kuhusu mkono unaotoa? Unafanya nini? Unafanya nini?
Nabarikiwa.
Kwa hivyo katika kutoa unaongeza, unajiongezea. Hayo ni katika mapenzi ya Mungu. Ya tatu itafute wewe. Nimekupa mtihani, ni rahisi tu, nimebakisha kidogo tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hii ni ahadi ya Mungu. Amesema ya kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mtaipokea ile ahadi. Sasa ahadi ni thawabu. Bwana asifiwe. Twende fungu la 23, kwa mlango wa 10. Fungu la 23. Fungu la 23 nasemaje? Na mulishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, lisifanye nini? Maana yeye aliyefanya nini? Aliyeahidi ni mwaminifu. Msiwache ungamo lile ambalo mlipewa na Mungu, maana Mungu ndiye ameahidi, na Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu, lakini baada ya wewe kufanya mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Zaburi 139 fungu la 5 nasemaje? Hebu tusomewe hapo na mtu mwenye ako nayo. 139 fungu la 5 nasemaje? Zaburi 139 fungu la 5. Hakuna mtu amepata? Hata kama ni ya Kizungu. Sitaki nisome mimi, nataka mtu asome. Somebody to read.
139.
Zaburi 139 fungu la 5 inasema hivi: umenizingira nyuma na mbele. Amen. Umeniwekea mkono wako. Umefanya nini? Umenizingira nyuma na mbele, umeniwekea mkono. Ah, mbona naongea peke yangu? Umenizingira nyuma na mbele, umefanya nini? Umeniwekea mkono wako. Turudie, umenizingira nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako. Amen. Twende tena, umenizingira nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako. Amen. Maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Bwana asifiwe. Sasa kama Mungu amekuzingira nyuma na mbele, amekuwekea mkono wake, tena anasema tu huu mkono nitawekelea hapa, na pia utende mapenzi yangu, mkono wangu ukiwa uko hapo, nikiwa nimekuzingira nyuma na mbele, na ukishatimiza mapenzi yangu upate ile ahadi. Bwana asifiwe. Maana yeye aliahidi, yeye ni mwaminifu. Mungu aliahidi kukubariki. Mungu aliahidi kukubariki. Mungu aliahidi kukuinua. Mungu aliahidi kukulinda. Mungu aliahidi kukupigania. Bwana asifiwe. Lakini mkiisha kuyafanya mapenzi, Mungu amani awabariki sana. Simama kwa miguu.